Bana yes, mawiko ya burudani yanawika na ni burudani pekee. So sogea tujuzane stories zilizomake headline ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na leo nawika na story kubwa kuhusiana na mwanamuziki Teyana Tyler. Msanii maarufu kutokea nchini Marekani anayefahamika kama Teyana Tyler, ambaye pia ni mwandishi wa nyimbo, mwigizaji, director na mwanamitindo. Teyana Tyler amezaliwa tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 1990, ana miaka 30, kazaliwa Harlem, New York City, Marekani. Ana album nyingi kama KTSE na From a Planet Called Harlem. Amebahatika kupata watoto ambaye ni Iman Tyler Shumpert na Rose Shumpert. Teyana Tyler ameonekana kwenye movies na TV show kama movie ya Coming to America ya mwaka 2021, kuna ile ya Honey ya mwaka 2018 na Teyana Imani ya mwaka 2018. Sasa Teyana Tyler ameingia kwenye headline baada ya jarida la Maxim kumtaja Teyana kuwa ndiye mwanamke mwenye mvuto zaidi duniani kwa mwaka 2021. Je, ni kweli Teyana ndiye mwanamke mwenye mvuto duniani ama akitaa wapo wazuri zaidi yake? Drop comment yako ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy, usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari ndani ya masaa 24. Don't follow or follow me on Instagram @wahidboy_55. See you next time. Bye bye.